Kuna baadhi ya mambo endapo kama wewe Muislamu unayatenda au umeyakusudia, basi itakuwa ni sababu ya wewe kuhifadhika na kuwa ni mtu mwema. Maana wewe unafahamu ulimwenguni haujaja tu kwa ajili ya kucheza, la. Imani ya dini yetu inatukatalia kabisa kwamba eti umezaliwa na kuja katika ulimwengu basi ukae tu, la. Qur'ani inasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini, sijawaumba wanadamu, bali nimewaumba kwa ajili ya kuniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema. Sasa vipi utatengenekewa? Vipi utakuwa mzuri? Sababu ya kwanza, maarifatullah wa maarifatu nabii. Sababu ya kwanza kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam wengi tunaamini na kujifariji kwamba yeye anaitwa Abdallah au anaitwa Salim, lakini hafahamu nini lengo lake, na akiulizwa anasema yeye ni Muislamu, lakini hafahamu Uislamu unataka nini. Allah jalla fi ula anasema fa'lam annahu la ilaha illa hu wastaghfir li dhanbi, elewa ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utabaki hivyo hivyo wewe Muislamu, basi hutaki kumtambua huyo Allah ambaye amekuumba, anakupa riziki, anakuondolea magonjwa, anakutahini kwa magonjwa, anakupa mazuri. Huyo Allah wewe umemfahamu vipi? Kwa hiyo sababu ya kwanza lazima tumtambue Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kumtambua mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na hivyo kuna hatari ya wewe kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa nini? Kwa sababu humfahamu Allah, utamwamini vipi? Mfahamu Allah, mfahamu mtume, kisha umwamini.